Kwema mzima?
Safi.
Umekuwaje, una furaha?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, michezo imeisha salama salimini, tumepata sare. Ni kama mchezo mwingine yote katika dunia hii ya kwetu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu uko wazi. Kwa hiyo niwatulize tu mashabiki wenzangu wapenda soka, niwaambie huu ni mchezo na umechezeka wazi, tumepata sare nyumbani, na imani viongozi na benchi la ufundi na wachezaji pia wameona makosa yetu, wapo tumeteleza, wapo tumekosea, kwa sababu tulikuwa tungepata ushindi nyumbani lakini tumeukosa. Wataka kufanya mazuri tukiwa ugenini.
Unadhani sehemu gani hasa mmeteleza na mmekosea kama ambavyo umesema hapo mwanzo?
Hapana, ni benchi la ufundi ndio ambao naweza kuzungumza swala hilo, wapi tumekosea. Mimi shabiki nimeona hatujapata goli, hatujashangilia. Hiyo ndio ambayo imetokea, lakini na imani mechi ijayo wa viongozi na benchi la ufundi, hasa benchi la ufundi na wachezaji wataona sehemu gani ambao kwa nini hatujashangilia leo na watatufurahisha ili tushangilie na mechi inayofuata.
Club Africain umeona ni wapinzani wa namna gani kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo dakika zote 90?
Kwanza mimi niwaambie wameonyesha upinzani, wamejitahidi, wamezuia kazi wawezavyo, kwa sababu kuizuia Yanga Afrika isipate goli kiukweli lazima wapate pongezi. Yanga Afrika haizuiliki hivyo unavyofikiria. Lakini wao wamejitahidi, wametuzuia. Dakika 90 zote mpira umeisha pasipo kuscore goli lolote. Tuwapongeze kwa hilo, lakini watana viatu kwa sababu Yanga Afrika haizuiliki hivyo kirahisi. Ili uamini hivyo, angalia mechi zilizopita, mchezo uliopita wa ligi kuu pamoja na mashindano mengine, kuzuia Yanga Afrika dakika 90 ishe ni kazi kubwa. Kwa hiyo hawa wanastahili pongezi, wamezuia Yanga Afrika dakika 90.
Watawala na viatu wakina nani wanazungumzia Club Africain?
Watazama viatu leo hii kwanza kwa sababu kuizuia Yanga dakika 90 kiukweli kwenye mashindano yote yale ni tabu sana, lakini wao wamejitahidi, wamezuia.
Wao. Hapo tumeelewa.
Kwa hiyo na imani hawatalala vizuri.
Mnaenda kwenye mchezo wa marejeano, pengine matarajio yako ni nini hasa?
Matarajio ni kufika makundi, yani matarajio bado ni makundi. Matarajio bado ni makundi vile vile tutafika. Wewe Mzalamu, njoo.
Mechi nyingine ipo huko wao, sehemu ambayo walimtoa Kipanga.
Yani mechi yani mimi nasema tu mechi ipo nyingine ya marudio. Kipanga alikula 7 lakini Yanga Afrika tofauti na usifanishe Yanga Afrika na Kipanga, kwa sababu Kipanga hata walete, kwa sababu kuna tai na waka sasa hivi uwanja wa Taifa walete sasa hivi sisi tutawashona. Mpira kuna uwezo pia kuna kuda za Mwenyezi Mungu. Hii leo haikuwa bahati kwetu. Ndio maana hatujapata ushindi wote na tumepata sare ya bila magoli.
Mtani naamini kama tayari safari mmeimaliza.
Mtani, yani maneno ya mtani, kwa sababu mtani hata kama tuko sana Barcelona leo tungewafunga pia angetutania tena. Umeona? Yule mtani wetu. Ukishasema swala mtani ni jambo lingine. Leo ngomba Barcelona anacheza na Yanga hapa na tungewafunga, wakasema Barcelona wameamua kwa kujivunja. Umeona? Lakini leo tumecheza mashindano ya mataifa mengine. Mtani ana jambo la kuzungumza lote lile, lakini kiukweli Yanga wako vizuri.
Wanasema kwamba pengine mkopi staili yao ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa sababu wao
Wako vizuri kimataifa, wako vizuri wapi? Hebu hapo hapo. Bwana Yanga wako vizuri, wako vizuri wapi kimataifa au ligi?
Mzalamu anaharibu interview bwana.
Ah,
Mzalamu anaharibu.
basi
Sekeli hamna bwana, mimi nimeitaka hiyo ya Yanga
Mzalamu.
Mzalamu tuache, Mzalamu tuachie jambo letu.
wako vizuri.
Mzalamu unaharibu interview.
Mzalamu tuachie jambo letu.
Haya.
Kwanza jezi alovaa ya Zanzibar. Jezi ya Kipanga.
Sasa hapa mezi ya nani?
Umeona?
Sio ya Kipanga hii, hii Zanzibar. Nawakilisha Zanzibar.
Kipanga inatoka wapi?
Ah, inatoka Zanzibar.
Ilikula ngapi?
Wapi kule? Kule si tano. Sasa hapa si ilikuwa bila bila na wewe si bila bila. Ina maana wewe unakuja kwa kuwa wewe kidogo Kipanga umemzidi quality
7. Basi. Basi.
Sawa,
kidogo, basi anaenda kukupiga hamsa.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Hamsa.
Serikali tumalizie afu tutarudi kwa Mzalamu. Baadhi yao wanadai kwamba pengine mzungumze na Simba, wao imekuwaje huko kimataifa, wao wanafanya vizuri home and away.
Hamsa bin sufuri.
Simba na Yanga ni Beka na Bakari. Yaani Simba Yanga anatoka Jumapili, Simba anatoka ni Beka na Bakari.
Simba na Yanga ni nini?
Simba
Simba na Yanga ni nini?
ni Beka na Bakari. Simba na Yanga ni Beka na Bakari. Yanga anatoka Jumapili, Simba anatoka Jumatatu. Si basi.
Kwa hiyo hapo maanisha nini? Kwa sababu wao kwa klabu bingwa unajua. Nyinyi mko shirikisho.
Sasa kwa bingwa wanapata nini kila bingwa?
Wanaenda hatua ya makundi.
Wamelowa.
Mumerogwa.